Twaona sana wilaya ya.
Vijana wa skauti wakiwa imara kabisa, natoa heshima kwenda kukabidhi mwanamali yule mbele mgeni rasmi, na amekwisha kuweka pale kabisa kikombe hicho ambacho mshindi atakayeshinda kwenye mechi ya fainali ataibuka na taratibu kwa heshima na utaratibu ule ule ambao walifika nao pale. Tayari wanarudi kwenye majukumu yao mengine ya kawaida na hao taratibu.
Wakati nakuja nilikuwa napata maswali mengi sana, unakuja? Nikatoa uhakika kwamba nakuja, lakini nilipoalikwa tu sikufikiria mara mbili. Dakika 5 baadaye nikawatumia tiketi yangu kwamba nakuja Pemba kwa sababu kuu mbili, na najua hii ya pili wengi walikuwa na hofu, lakini nitawaambia kwa nini sikuwa na wasiwasi. Sababu ya kwanza, malengo na azma ambayo nilielezewa ya mashindano haya ya Ndondo Cup ni malengo ambayo yanakwenda kugusa jamii moja kwa moja, ni malengo ambayo yanagusa watu ambao wanaishi katika maeneo haya ya Micheweni na maeneo jirani. Wakati hii ya Micheweni na maeneo ya jirani zitayapata. Lakini la pili, sikuwa na hofu kwa sababu yule ni mteja wetu mtiifu, na kwa kuwa ni mteja wetu mtiifu tunamjua nini anataka na tulijua tutampatia ambacho anakitaka. Mkuu wa wilaya ya Wete naomba, na nina uhakika mkuu wa wilaya ya Micheweni atanipa ulinzi ili nitoke katika wilaya hii salama. Kwa hiyo tuliwapa kile ambacho tulijua kinawatosha. Tunawasubiri tena, watarudi. Baada ya hayo, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama leo, lakini kwa kutupa uzima, afya na amani, na hatimaye mchezo huu wa fainali kumalizika salama. Lakini la pili ni washukuru, na hasa ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni kwa kuona nafaa kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli yako hii ya leo. Nikushukuru sana pamoja na kamati yako nzima ya maandalizi. Kwa kuwa tuna uhaba wa muda, nitakwenda haraka haraka kidogo. Nimevutiwa na waandaaji wa mashindano haya kwa kuyahusisha moja kwa moja na jamii, na hasa katika mambo kadhaa ambayo yana umuhimu na nitayataja. La kwanza, utoro mashuleni. Nilikuwa namsikia mshereheshaji anasema wakati mashindano haya yanaandaliwa tulikuwa tuna wanafunzi zaidi ya 7,000 ambao wanatoroka mashuleni, lakini leo hii tunazungumzia tuna idadi ya chini ya 2,000. Ni namba nzuri, lakini ni mafanikio makubwa sana kuweza kutimiza malengo ya kuhakikisha vijana hawa wengi wanarudi madarasani na kuweza kusoma. Niwapongeze nyote watu wa Micheweni Nikupongeze mkuu wa wilaya kwa kulisimamia vizuri hili pamoja na kamati zako kuhakikisha vijana hawa wanarudi shuleni. Lakini nami niongezee, vijana hawa kurudi shuleni ni faida kwa jamii nzima ya Pemba, ni faida kwa jamii nzima ya Zanzibar. Viongozi wetu, Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wote wameweka kwamba elimu nchi hii iwe bure. Wao kwa nafasi yao wametimiza wajibu wao, na sisi kama wazazi, kama jamii, ni lazima tutimize wajibu wetu kuhakikisha vijana hawa wanaingia madarasani ili tuweze kujikomboa na adui ujinga. Lakini elimu sasa hivi ndiyo kipaumbele na ndiyo ufunguo wa maisha. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 watu wa Micheweni kwa kuja na jambo hili zuri na lenye kupigiwa mfano katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Lakini la pili, kuendelea kupunguza vitendo vya udhalilishaji. Na sote ni mashahidi na tumekuwa tukimsikia rais wetu wa Zanzibar mara zote ambazo anasimama amekuwa akikerwa sana na kuumizwa na wingi wa matendo haya ya udhalilishaji. Sisi kama jamii tuna wajibu wa kuhakikisha matendo haya tunayapiga vita na yanaendelea kupungua, lakini lengo yasiwepo katika jamii zetu. Kuja na mashindano haya ya Ndondo Cup ili kuwapa watu elimu waweze kuachana na matendo haya ambayo hakuna dini hata moja katika dini zote kuu zinazofuatwa zinayazungumza kwamba yawepo. Dini zote zinayakataza na jamii tunayokuwa nayo inatukataza na inatufunza tuepukane na matendo haya ya udhalilishaji. Nikupongeze kwa mara nyingine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuja na azma hii, na sisi tutawaunga mkono kwa kila namna ili tuweze kuhakikisha matendo haya yanapungua. Lakini la tatu, na wametangulia hapa wenzangu kutoka ZRA na TRA, kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa maendeleo ya Zanzibar. Miradi mingi inafanyika na miradi hii haifanyiki kwa fedha nyingine zozote. Ni miradi ambayo inatekelezwa kutokana na kodi ambazo sisi wananchi wa visiwa hivi tumekuwa tukizilipa ili kuweza kutekeleza miradi hii ya kimaendeleo. Na mimi ninaamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awamu nyingine ya mashindano haya ya Ndondo Cup itachezwa katika uwanja ambao ni bora na wa kisasa zaidi. Tumesikia, tumeona kuna miradi ya kujenga viwanja nchi hii, viwanja takriban 17 vitajengwa katika wilaya zote za visiwa vya Zanzibar. Miradi hii inatekelezwa kutokana na kodi ambazo ndugu zangu wa ZRA na TRA wamezizungumzia. Lakini lengo la kusema tuwe na miradi ya viwanja hivi ni kuhakikisha mashindano kama haya yanachezwa katika viwanja vya kisasa na vilivyo bora. Lakini mtakubaliana na mimi kwamba mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine sasa hivi ni moja kati ya tasnia ambazo zina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi hii. Zamani tulikuwa tuna michezo ya kujitolea, hususan mpira wa miguu, lakini siku hizi mchezo wa mpira wa miguu ni ajira. Mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ni sehemu ya kukuza vipato vya kijana mmoja mmoja. Jana kuna afande alikuwa na kazi maalum pale uwanja wa Taifa, na afande yule hajatoka sehemu yote, ametoka ndani ya visiwa hivi vya Pemba, na alipiga kazi kweli kweli, si ndio? Mnamjua? Kwa hiyo mimi nataka tumchukue Baka kwa sababu ametoka hapa hapa ambapo tulipo kama mfano, ili tuweze kujikomboa sisi mmoja mmoja, lakini kuweza kukuza pato la familia zetu na uchumi wa nchi kwa ujumla. Tukiweza kuwa na viwanja vizuri ambavyo vya kisasa kabisa, sisi watu wa football tunasema boli inabidi itembee.
Na tukiwa na uwanja mzuri boli inatembea. Na mimi nimeona kuna vipaji vya kutosha hapa, vingi sana. Alikuwa anakimbiza sana, nimekuona. Nikawa nasema sasa kama katika uwanja kama huu unakimbiza vile, tukikupeleka Avic Town. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi naamini awamu ijayo tutaicheza katika uwanja mpya na wa kisasa, na naomba munialike tena. Nimemsikiliza mwenyekiti wa kamati hii na nimeyachukua, lakini pamoja na kwamba mumekuwa na changamoto, mumehakikisha miaka yote mashindano haya yanafanyika. Mimi nitahakikisha tunapata wadhamini wengine, lakini awamu ijayo ya mashindano haya nitaweka milioni 10 kwa ajili ya kuyachagiza zaidi mashindano haya, ili tuzidi kupata ushindani na vijana hawa ambao wanajitoa waweze kupata zawadi iliyo bora zaidi, lakini kidogo kitakachobakia kiweze kwenda kurudi katika jamii inayotuzunguka katika kuhakikisha haya ambayo tumejiwekea kama malengo yetu yanafanikiwa na elimu inaongezeka katika jamii yetu hii inayotuzunguka. Baada ya hayo machache sana, nikushukuru sana kwa mara nyingine kwa kunialika, na nawatakia kila la heri, na nipo tayari sasa kukabidhi zawadi kwa mshindi wa mashindano haya ya awamu hii ya nne.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutuletea miradi mingi sana ya maendeleo. Baada ya kusema hayo, ni waombe wananchi tumuunge mkono mkuu wa wilaya na tuendelee kulipa kodi kwa hiari, kodi ambazo sisi ni mashahidi, tunaona miradi yote ya maendeleo inayotekelezwa katika kisiwa cha Pemba ni muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na nimepewa dakika 2, naomba kuwasilisha.
Na muda. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunawashukuru wafanyabiashara wote na wananchi wote kutuunga katika ukusanyaji wa mapato. Tunapenda kuwashukuru kwa kila